Na mambo vipi? Hujambo na karibu Zanzibar. Langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Hizi ni ripoti za Ayoma Media kutokea hapa visiwani Zanzibar. Tupo Unguja na hapa ni nje ya dimba la New Amaan Complex. Leo 10 kamili jioni nakwenda kushuhudia mchezo wa awali wa kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya nusu fainali. Ni mnyama Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch kutokea kule Afrika ya Kusini. Kama uonavyo hivi sasa nikipata umajimaji kutoka kwake Maanani, mvua imetamalaki hapa nje ya dimba la New Amaan Complex. Mvua ni kubwa na hii ndio hali ilivyo nje ya dimba hili la New Amaan Complex hivi sasa, nikikuripotia na kuonyesha kile ambacho kinaendelea. Tizama hivi ambavyo mvua imekuwa kubwa nje ya dimba hili la New Amaan Complex, watu wakiwa wanajaribu kukimbia hapa na pale ili kwenda kujistiri wasiweze kupata madhira haya ya mvua. Ikumbukwe mechi itapigwa katika dimba hili unaliona mbele yako, dimba la New Amaan Complex, majira ya saa 10 jioni, lakini hivi sasa ni mapema sana asubuhi, tumeamka na mvua hapa Amani Zanzibar. Hii pengine ikaashiria kile ambacho kilitokea katika mechi ya robo fainali hatua ya pili ambayo mnyama alishinda bao 2-0 pale Benjamin Mkapa. Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini nikijaribu kuvuta kumbukumbu, mvua ambayo ilinyesha pale Benjamin Mkapa ilianza majira ya mchana kuelekea saa 10. Hivi sasa huko imeanza asubuhi kabisa. Toka tunaamka saa 12 mvua inanyesha mpaka hivi sasa bado inanyesha, lakini pengine ikaenda kukata kabla ya kufikia katikati ya mchana wa siku hii ya leo. Bana, hii ndiyo hali halisi nje ya dimba hili la New Amaan Complex. Nami ripota wako wa zamu naitwa Jadu, weza niita mtaalam Ajed Aziz Ali Shentembo, na hii ni Ayoma Media. Nikusihi endelea kuwa karibu na kurasa za Ayoma Media, lengo ni kupata kila ambacho kinaendelea huku Zanzibar kuanzia hivi sasa, kwa maana kabla ya mchezo, lakini pia hata baada ya mchezo husika utakwenda kushuhudia na kusikia nani anasema nini mara baada ya matokeo ya dakika 90 za mwanzo hapa Zanzibar, kabla kwenda kushuhudia dakika za 90 za mkondo wa pili kule Durban, Afrika ya Kusini tarehe 27 ya mwezi huu. Endelea kuwa nasi na hii ndio hali halisi hapa Zanzibar. Shukrani kwake Mavala, endelea kufuatilia Ayoma Media.